Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni bwana, tuko hapa na mrembo Tanasha Donna Oketch kutoka nchini Kenya. Licha ya maneno maneno ambayo watu wengi wanayazungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba eti Tanasha Donna Oketch inabidi avunje urafiki wake na Hamisa Mobetto kwa sababu Hamisa haelewani na ile familia ya Diamond Platnumz, na Tanasha Donna Oketch yuko na urafiki na Hamisa Mobetto wa kifamilia zaidi, kwa sababu Tanasha ukimsikiliza katika maelezo yake anakuambia kwamba yeye na Hamisa Mobetto ni marafiki kwa sababu wamezaa watoto na mwanaume mmoja ambaye ni Diamond Platnumz. So Tanasha anakuambia yeye kuwa na urafiki na Hamisa Mobetto maana yake ni kwamba anataka hawa watoto wawe na bondi. NJ pamoja na Dylan wawe na bondi, waelewane kama sisi ni ndugu, hata inapotokea shida kesho na kesho kutwa wazazi hawapo, wanaacha watoto wao katika maelewano mazuri, sio huyu anaishi kivyake, yule anaishi kivyake. Hata ikitokea labda wazazi hawapo, inakuwa ni vurugumai hapa duniani. Kwa hiyo hayo ndo alikuwa maelezo ya Tanasha Donna Oketch, lakini watu wamemwambia Tanasha, si wamemgeuka Tanasha na kumwambia avunje urafiki na Hamisa Mobetto kwa sababu kile kitu ambacho alikuwa anakitegemea kwamba bwana Hamisa amezaa na Diamond Platnumz, Hamisa hajazaa na Diamond Platnumz, yule Dylan sio wa Diamond Platnumz. Ukoo umemkataa. Kwa hiyo sasa Hamisa wanamwambia abadilishe urafiki, kama anataka mtoto wake aelewane na ndugu zake, basi awe na urafiki na Zari Boss Lady, kwa sababu yeye ndo ana watoto halali wa Diamond Platnumz. Maneno ya waja hayo jamani, naweza kukuletea pia hiyo story kuweza kusikiliza hapo maoni ya watu walivyokuwa, kila mmoja akijaribu kufunguka lake baada ya shabiki mmoja kuja na kutoa hayo maelezo kwamba Tanasha inabidi avunje urafiki, la sivyo NJ pia ataweza asihudumiwe kwa sababu Tanasha anang'ang'aniza kuwa na urafiki na mtoto ambaye sio wa Diamond Platnumz. So Tanasha licha hayo maneno yote, yeye bwana hataki kuvunja urafiki wake na Hamisa. Anajua wametoka mbali na nini, unajua zile wabisha ongea mengi, mipango ni mingi. Kwa hiyo haiwezi tukatokea eti Hamisa hajazaa na Diamond Platnumz, ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu Diamond mwenyewe bado hajathibitisha hilo, ni maneno maneno tu ya mitandaoni. Hamisa Mobetto pia hajathibitisha hilo kwamba bwana ni kweli Dylan sio mtoto wa Diamond Platnumz. Sasa Tanasha kupitia akaunti yake Instagram bado ameonyesha yeye na Hamisa ni marafiki wakubwa sana, na jana tuliweza kuona aliweza kucomment kwenye page ya Hamisa Mobetto na kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa, lakini ameona haitoshi, akaenda kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story kule Tanasha akawa amempost Hamisa na kumwambia happy birthday my beautiful, may Allah grant you long life, prosperity and happiness. Akamtagi pale Hamisa Mobetto, happy birthday my beautiful, may Allah grant you long life, prosperity and happiness. Akamtagi pale Hamisa Mobetto, akamwekea pale emoji ya makeke keke na manini na manene. Hamisa Mobetto hakuchukulia poa Tanasha Donna Oketch kuwa amemtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Mwenyezi Mungu ambariki miaka mingi kweli kweli na furaha. Sasa hapa Hamisa pia akaja akachukua ule ujumbe wa Tanasha Donna Oketch na kuwa ameuposti kwenye akaunti yake ya Instagram na kumjibu Tanasha kwa kumwambia kwamba thank you beautiful. Thank you beautiful. Akamtagi pale Tanasha akamwekea emoji ya love. Maana yake hawa ni marafiki, wanapendana sana. Maoni ya watu hayawasumbui wala hayawaumize vichwa, wao wanapendana sana. Maoni ya watu pia ya kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa mwanadada Hamisa Mobetto ni mengi. Kama huyu hapa anasemaje huyu? Anasema happy birthday my dear, happy birthday to you girl. Mwingine akaja akasema happy birthday mama wawili, more wins baby. Mwingine pia akaja akasema happy birthday gorgeous age graceful. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe na wawe na upweke, sisi bado tunasonga mbele. Anasema mimi nakupenda sana, alafu wewe ni mrembo mna Hamisa. Mwingine pia akaja akasema have a blessed day. Hamisa Mobetto akaja akamwambia kwamba thank you kiongozi. Mwingine pia akaja akasema kwamba hivi nyie mastaa wa mwaka kwamba hivi nyie mastaa kwa mwaka mna birthday ngapi? Maana kila siku nyie kwenu ni birthday tu.
Anasema kwamba mtu mmoja anasherehekea mara mbili kwa mwaka. Kwa sababu kwamba mbona ghafla ni picha nono sana hivi. Anyway, happy birthday Mama Micha. Mcuti mshepu mrembo twiga. Mwingine pia akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba kwa vijora unique vya English okay, sawa, matangazo. Mwingine akaja akasema jamani, na kimvua hichi sipati picha. Mwingine pia akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba happy birthday to you my mom, I love you so much. Happy birthday dadangu. Ana happy birthday, uwe na maisha marefu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Ukweli ni kwamba njia za kupunguza unene na kitambi zimekuwa ni nyingi sana. Okay. Mwingine akaja akasema happy birthday Hamisa Mobetto. Your strength, courage and fearlessness. Keep going regardless haters watasema nini kwenye social media. Anasema makes me want to support and fight for you even more. Mwingine pia akaja akasema kwamba happy birthday Hamisa Mobetto, have a blessed birthday and more blessed years to come. Mwingine akaja akasema happy birthday my dear. Mwingine akaja akasema happy birthday beautiful lady. Hapa naona jamani, mi happy birthday ni mingi weliweli. Kila mmoja akijaribu kuweka neno lake. Mwingine pia akaja akasema happy birthday to my beautiful friend. We love you so much. Hasa kwamba happy birthday dada yetu wa taifa, wishing you ndoa yako na shemeji wa taifa Rick Ross the big boss. Mwingine akaja akasema happy birthday my beautiful, wishing you more many years to come. Mwingine akaja akasema happy birthday to you my beautiful auntie Hamisa Mobetto. May Allah protect you and bless you, guide you day and night, inshallah. Mwingine pia akaja akasema happy birthday binti wetu, Mtanzania wetu, mpendwa wetu, tunakuombea, tunakupenda, you go girl. Mwingine pia akaja akasema kwamba happy birthday Hamisa Mobetto, uwe na miaka mingi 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 zaidi. Mwingine pia akaja akasema happy birthday mrembo, tunakupenda sana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.